Ni nani mwingine Kenya hii angevumilia hii upuzi iko Kenya hii na matusi? Hata kama ni kwetu kwa mlima, na mimi nimetoka kwa mlima, na nataka kuambia watu ya kwamba wakati wetu tulipewa. Sasa ni wakati wa wengine pia, tuwaheshimu na wao wamalize nafasi yao.
Asante sana. Thank you very much.
Na mniweke huko kwa mtandao.
Wamuratha aroigire upuzi ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhotana naguo tiga President Ruto. Ũguo Ruto aheo mĩaka 10 arĩkie ũtongoria wake. Oho nĩarerire andũ a Kiambu na Agĩkũyũ matige chuki na fitina. Thikĩrĩria mĩario ĩno yothe ya Wamuratha ũcoke ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa comments. Waigua atĩa na ũngĩra Wamuratha atĩa? Woni waku nĩ ũrĩkũ? Amba subscribe. No itanakũrehera mĩario ya Wamuratha, reke nyambe nguonie ũrĩa Akenya marandĩkire thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Martha Njau akoiga, "Let the people decide mama, this time round ni kubaya." Joseph Muringo arerire Wamuratha, "According to you, but mambo ni one term." Ann Mwangi akamwĩra, "According to you, one term is unstoppable." David Ngatia wa Makeki, "When a lion is campaigning, he tells gazelle and zebra, when you elect me, I will promise to be a vegetarian." Nofai Mato akoiga, "This time round we harĩ ũretwo Tiras Mwangi aroigire, "Huyu aliangukia juu ya chama, anafikiria anapendwa. Imba chenye unaweza before tsunami ikupate." Karis Karis, wewe Wamuratha, wakati hukuwa umeingia siasa ulikuwa mzuri sana, lakini saa hii ulijichafua na siasa mbaya sana. John Njuguna, ataongoza kwako nyumbani. Margaret Jerry akamwĩra, "Please listen to yourself. The same people who allowed Uhuru to rule for 10 years are the same people who are singing one term. Please don't force issues here. Seasons belong to God, not to any politician. Wanjiku is the real deal." Peter Mwangi akera Wamuratha, kaĩ wĩna kiugo kĩu ndigũthoma kĩongo, we na Ruto nĩ one term, na akongerera ciugo ingĩ. Amba ũthikĩrĩrie Wamuratha rĩu.
Na kwa hivyo mapenzi ya Mungu wakati kama huu ulikuwa uwe wakati wa William Samoei Ruto. Ni nani mwingine Kenya hii angevumilia hii upuzi iko Kenya hii na matusi na chuki ya mtu ambaye kila siku anaamuka anafanya kazi yake, na Wakenya wameweka mdomo, chuki na wivu kwa sababu ya kuona tukipewa usawa katika Kenya mzima. Mimi kama mama county wa Kiambu nahimiza Wakenya na watu wa Kiambu, chuki na ukabila na fitina hakuna mahali inapeleka watu. Tuamini ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Na Bishop amesema, hata Biblia imesema usisongeze hata mipaka. Kama uko hapa na wewe ni mama mjane, usikubali huyo ndugu ya mzee akusongezee mpaka ati kwa sababu umeokoka. Muangaliage vizuri na unamuita hapo kwa fence, unamwambia tutaangaliana vizuri wewe. Wewe tutaangaliana. Kwa hiyo familia, mtu yule unafaa kuogopa na kuheshimu ni mzee na mama. Hao wengine wakuheshimu na wewe uwaheshimu. Wasipokuwaheshimu waite, hata kama unajua wakiruka utatoroka, at least watakuwa wamenunua hiyo uoga. Lakini mpaka isisongezwe, mpaka ikae mahali Mungu alitaka. Na leo tumekuja kulaunch Biblia ya nani? Ya nani? Wa Marakwet. Sisi yetu ililaunchiwa in the 60s kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Yetu ililaunchiwa in the 60s, Kenyatta akawa president in the 60s, yenyu imelaunchiwa in the 2000 na William Ruto akawa president in the 2000. Kwa hivyo tunaamini ya kwa sasa kama mimi Mkiambu nasema ni two term, hata kama tuko kwa kanisa na mimi ni mke wa mchungaji. By the way, mume wangu ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana. Na sio mchungaji tu, pia ni archdeacon. Mimi ni mke wa archdeacon, siko kasichana kabaya vile mnataka kufikiria. Niko kasichana kameolewa na mchungaji. Na kwa sababu sitaki kusema uongo, kwa sababu mimi ni wa Mothers Union, mimi nasimamia kiti cha Mama County wa Kiambu 2027 na tiketi ya UDA nikiwa mama wa mchungaji. Watu wa Marakwet bado mko tuta? Semeni ukweli. Semeni haki. Haki ya nani? Ukweli. Maaskofu hawajasikia na wachungaji hawajasikia. Semeni haki. Haki ya nani? Nionyesheni na mkono ni tutam ya William Ruto. Na msidanganyane, wale watu walidanganyana hawataenda wapi? Tunaongea ukweli. Tutaacha huyu mwanaume amalize kazi yake. Tutamuondoa kwa hii chuki na wivu Na wala watu wote wanamuonea wivu tuwapange mahali pao. Hata kama ni kwetu kwa mlima, na mimi nimetoka kwa mlima, na nataka kuambia watu ya kwamba wakati wetu tulipewa. Sasa ni wakati wa wengine pia, tuwaheshimu na wao wamalize nafasi yao.
Asante sana.
Na mniweke huko kwa mtandao, na Mungu awabariki.
Thank you very much.
Nimesema wakati wetu tulipewa, tupewe wengine nafasi yao.
Asante.
May the Lord bless you na awabariki sana.
Asante sana. Thank you very much.
Asante.
Governor wetu wa Kericho, karibu. Deputy governor wetu wacha aseme jina yake tafadhali, DG, kwa sababu ya time.
God is good. Ilosunot Kiptayat konya bamroget ale chamgei. Na wageni wetu waheshimiwa, karibuni. Gavana, wacha madharau kidogo kidogo. Mimi ni deputy governor wako. Unani introduce tu. Niko na deputy governor.
Hatujafika level yako.
So congratulations Markweta, amnyane ka. This is my home. Na Kimarakwet ni kwetu. Ndane bicho. Ingele inye mama michu ane Markwetin kamili. Congratulations. Wacha Mwenyezi Mungu atulinde, tununue Biblia, tusome na tupeane kwa wengine. Asante.
Asante sana governor wa Kericho, karibu sana. Bas kesishie kidogo keterchi governor nebo Kericho. Karibu sana governor.
Bas, oamune. Bwana asifiwe. Kanyo kong'eten Kipsigis asinyomwowok pongezi biikab Marakwet. Pongezi neo mising en translation nebo Biblia neng'wong'et. So koibwok kokatiet kong'eten Kipsigis ak koibwok mieindab Kiptayat ak alenjok kimakwok chemiach ak kotoretok Jehova. The chief guest for today, Governor Wanga, and my brother C.S. Kipchumba Murkomen. All the way from Kericho, I have come here to bring you our hearty congratulations from the Kipsigis people and to tell you that we are proud of this achievement for the Bible translation. Number two, as we celebrate this great milestone, it is my encouragement, and we thank the bishops and the clergy, that his Bible will go a long way to be an advocate of peace, tranquility, and unity within this community and even beyond. And even beyond. Oh, Kiswahili sasa sisi ni wa Kipsigis. Kiswahili hakunanga, ni kama kwa Wawanga, iko tunazama. Number three is also to appreciate the great work that Governor Wesley Elgeyo Marakwet is doing in this community. Wesley, we want to thank you for the great work you are doing. And from the Council of Governors, I know for a fact that you used to be a worried man, especially in the insecurity that was here. And today, Waziri Kipchumba, we are very glad that you have restored peace, and through the efforts from the Ministry of Interior, we can hold such kind of a great ceremony here.